Shalom shalom, sisi ni Disciples Community, tunaenda kufanya hisani kwa wale wote ambao wamekumbwa na mafuriko pale Tegeta. Ni vitu mbalimbali vimetolewa, tuna nguo zilizotolewa, kuna unga umetolewa, lakini pia kuna viatu. Hii ni kwa ajili ya kwenda kuwapa pole na kuwaombea wale ambao wamekumbwa na majanga hayo.
Tuko na wahanga ambao walikuwa wamepata majanga haya ya mafuriko na mjumbe wao shina namba 18 ndo anaenda kutupitisha kwenye maeneo ambayo yalikuwa yameathirika.
Na mjumbe wao tokea juu huko kwa wenzetu, haya matakataka mnayoyaona. Na huu mto haukuwa mkubwa, huu mto ulikuwa ni kifereji kidogo, lakini umejipanua mpaka kufika hivi na kuta zimedondoka.
Kama ambavyo Disciples Network na Disciples Community wameweza kuungana pamoja na kuja kutoa mkono wa pole mahali hapa. Tunaomba, tunawaasa jamani, uhitaji ni mkubwa, tumefika mahali hapa, tumejionea wenyewe, hali sio nzuri. Maji yamekuwa ni machafu sana, kwa kuna uhitaji wa maji ya kunywa, lakini pia madawa kwa ajili ya kutibu maji. Kuna uhitaji wa neti, kuna uhitaji wa vitanda, magodoro na vifaa mbalimbali vya shule kwa ajili ya watoto, ikiwemo na chakula. Kwa mtu yoyote ambaye una vitu ambavyo viko katika hali nzuri kwa ajili ya watoto, hata kwa ajili ya kina mama pia na kina baba, vitu vyao vyote vimeondoka, tunaomba wasiliana na Disciples Community ili tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kuwafikia hawa watu, tukaweze kusaidia kutatua hili tatizo kwa haraka sana. Asanteni sana.
Na pia tunachoogopa kuingia ndani, kuta nyingi zina ufa. Tunaweza tukaingia ndani usiku, kuta zikatuangukia zikaleta madhara mengine. Hicho tunachoogopa. Ila wadau jamani, naomba mshirikiane na wenzenu mtusaidie, maana tumekufa mpaka akili hazifanyi kazi.
Tunashukuru kwa kuwa mmeweza kuguswa mkatutembelea, lakini sisi kwa kweli tuko katika hali ngumu. Tumepoteza kila kitu, kuanzia nguo, kuanzia vyakula vilivyokuwemo ndani, vifaa vyote vya binadamu vinavyotumika nyumbani vimeharibika vyote, kuanzia mafriji, TV, redio, hata na pesa zimepotelea ndani.
Na mabegi yatoka.
Lakini tunaomba tuangalie, wao na hofu ya Mungu atuangalie, kwa sababu hii ni ajali imetokea kama ajali zingine. Tunaomba msaada wenu, mtusaidie pale mnapoguswa. Tunawashukuru sana, asanteni kwa kututembelea.
Tunasema asanteni kwa kuja kutusaidia sana.
Hata ile tumewaona tumefarijika.
Hivi ni baadhi ya vitabu na vitu vichache ambavyo vimebaki.
Shina namba 18 Tegeta.
Hili ni eneo ambalo kama ambavyo wenyeji wetu wametuambia, hapa ndo mahali ambapo wanakaa, wanalala.
Tumeathirika, familia iko kule pembeni.
Hii ndio sehemu ambayo wanalala kama walivyotuelekeza. Tunaona mama amepumzika hapa kwa sababu hana sehemu nyingine ya kupumzika, na hii ni sehemu ambayo wameijenga tu kwa muda.
Hizi ni familia mbili tofauti. Hii inajitegemea na ile inajitegemea. Yule ni mama mjane. Hii kutokana na mafuriko, ukuta umedondoka, umekwenda na maji. Hapa ndo wanatoa matope. Naona hali
Poleni sana baba.
Asante sana.
Poleni sana.
bado ni mbaya. Maana hata usingizi hakuna. Stili ndo wanapika hapa, wanakula na hapa, wanakula hapa kutokana na nyumba zao zilizoathirika na maji. Mimi kwa jina naitwa Mariam Asmani, ni mwenyekiti wa shina namba 18. Nipo hapa na kamati yangu ya watu watano, wajumbe watano wako hapa. Tumeamua kuwakaribisha wageni wetu kutokana na madhara tuliyoyapata ya mafuriko kuja kutusaidia.
Sisi tunaitwa Disciples Network tukiwa na Disciples Community. Tuliposikia habari ya dhiki ambayo imewapata, tukaguswa kuja kuwaona, kuja kutoa mkono wetu wa pole. Asante. Amen. Na Tuliposikia kwamba kuna wenzetu ambao wamepatwa na dhiki, tukakumbuka ule wito ambao tumeachiliwa ya kwamba tunatakiwa kuja kulia na wanaolia, kuja kusaidia wale ambao watu wanaumia. Kiukweli nawapeni pole sana kwa wale wote ambao mmepotelewa na ndugu. Kuna mama ambaye ameacha mtoto mdogo sana. Roho imeniuma sana kusikia kwamba yani mtoto anakuja anakuwa bila mama kutokana na majanga ambayo yalitokea. Watu walioguswa wametoa vitu, tumekuja na nguo, tumekuja na unga, tumekuja na vyombo vya jikoni vichache. Hivi ni vichache ambavyo tumetangulia navyo. Tunawaasa wadau mbalimbali, tunaombeni jamani, hali sio nzuri.
Jamani, hawa ndio wamama walio alivunjiwa na zile nyumba mbili, tukasema kwamba tunaishi kwenye vibanda, ndio wamama hawa wawili. Huyu ni mama Atibu alofiwa na vijana wake wawili katika nyumba, akaacha mtoto mmoja mdogo amekufa Dori, na huyo mama mwenye mtoto mmoja. Unaona, huyu ndio mama ameachiwa mjukuu, wasichana wawili wameondoka.
Tuna hizi nguo ziko nyingi, tunaomba mtagawana wenyewe. Mungu awatangulie na awawezeshe.
Na nyinyi pia Mungu awabariki.
Ni watu tu wameguswa kama alivyotuambia, ni watu wa kanisa. Umeona, kwa tushikamane kwa pamoja, tuendelee kuishi maisha yaendelee tu kama zamani. Sisi tunawashukuru walipotoa, Mungu awazidishie, na kama kuna wengine wazidi kuwasukuma waje, wale watu walioathirika ni wengi. Sisi tunashukuru kwa hiyo.
Jamani, sisi hapa tunawashukuru wote kwa hichi mlichotupatia, japokuwa ni kidogo kwenu, lakini sisi kwetu ni kikubwa, kinaweza kikatusaidia. Tunasema tunashukuru na Mwenyezi Mungu awazidishie muweze kuwa na moyo huo